Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2022, siku ya Alhamisi, ikiwa ni juma la kwanza la Kwaresma, ambapo masomo yetu, somo la kwanza natoka kitabu cha Esta sura ya 14 aya ya kwanza hadi aya ya 14. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 7 aya 7 hadi aya ya 12. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 7 aya 7 hadi aya ya 12. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, ni kualike sasa katika tafakari ya injili yetu tutakusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kumuomba Mungu bila kuchoka. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tukimwomba Mungu bila kuchoka, ila kumwomba kwa imani. Tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, leo Yesu anapowafundisha wafuasi wake juu ya kuomba na kutafuta na kubisha, anatuambia kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Ndugu zangu, leo tujiulize, tunapoomba tunaomba kwa imani? Na tunaambiwa kwamba tunapoomba kwa imani tutambue kuwa tutapata kile ambacho tumekiomba. Lakini kama tunamuomba bila kuwa na imani, hakika hatutapata kile ambacho tunakitarajia. Na hivyo tunaalikwa kuomba tukiwa na imani thabiti kwa Kristo na kumwomba Baba kwa imani bila kukata tamaa. Wengi wetu tunapenda kuomba na kutaka kufanyiwa hapo hapo. Mungu hayuko hivyo. Mungu apangiwi, anatenda kadiri ya yeye anavyoona. Na Mungu siku zote hachelewi, mpenzi msikilizaji, kujibu maombi yetu hata mara moja, kwani anatujibu kwa muda anaoona yeye unafaa. Na hivyo Mungu anajua mahitaji yetu ya lazima kuliko sisi tunavyofahamu. Na ndiyo maana hata kabla tujamuomba Mungu, Mungu ameshajua mahitaji yetu. Kumbe mpenzi msikilizaji, tunavyoomba anaweza kujibu kwa namna tofauti. Hivyo tunaalikwa kuwa tayari kupokea jibu lolote toka kwa Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana Yesu leo anatualika na anatutaka kwamba tufuate kanuni ya dhahabu, yaani kutowatendea wengine mambo ambayo tusingependa sisi wenyewe kutendewa. Kwa mantiki hiyo, Yesu anatutaka mimi na wewe mpenzi msikilizaji kwamba tusitumie sala kuombea wengine mabaya, bali tutumie sala kuombeana mema daima katika maisha yetu, huku tukijua kuwa sala ya kuombea na sala ya kuombea wengine ina nguvu sana. Hivyo tunapoenda kwa Yesu, twende tukiwa na imani. Tunapoomba kwa Yesu, tuombe tukiwa na imani. Tunapotafuta kwa Yesu, tutafute tukiwa na imani, na tunapobisha kwa Yesu, tubishe tukiwa na imani. Hakika yote tutapewa tunayoyahitaji katika maisha yetu. Basi Yesu ni mwenye haki, Yesu ni mwenye amani, Yesu ni mpaji, yupo tayari kutupa sisi tunaomuomba kwa imani. Tumsifu Yesu Kristo.
Tafakari hii imetokana nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Alhamisi njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo na za kipindi cha Kwaresma ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.